Babu Owino amezuiliwa na Mama Samia kuingia Tanzania. Najua kuna Watanzania wengi hawamjui Babu Owino. Babu Owino ni mbunge wa Kenya, ni mbunge kijana wa pale Kenya. Huyu mbunge unaweza kumfananisha na kipindi cha kina Zitto Kabwe kwenye ubora wao walipokuwa wanatuchezea akili zetu. Kipindi cha kina Mr. Tusugu kwenye ubora wao kabla dunia haijafunguka walipokuwa wanatuchezea akili zetu. Maana sasa dunia ishafunguka na hakuna mwanasiasa wa kumdanganya tena Mtanzania. Huyu Babu Owino ni kama mwanaharakati fulani, kwa ana vitabia fulani hivi kama vya uchochezi. Sasa ndio maana Mama Samia akamzuia asiingie hapa kwetu Tanzania. Pia Museveni ameshamzuia asiende kwake. Kwa ana tabia za dharau dharau fulani hivi huyu Babu Owino. Najua Watanzania wengi hawamjui. Kwa sifa kubwa ya Watanzania hatupotezagi muda wetu kuyajua mambo mengi sana ya watu. Kwa tunafocus kujua mambo yetu sana. Unajua nikisema sisi kama Wachina kuna watu wao wananicheka. Population ya Wachina ni ndogo sana inayojuaga mambo ya nje ya nchi yao. Ila population kubwa huwa ina focus kujua mambo yao ya ndani. Kwa sababu utajuaje mambo ya watu wengine pasipo kujifunza lugha yao? Njia ya kwanza ya kukusaidia wewe kujua mambo ya wengine ni kujifunza lugha yao. Sasa Wachina wao wamesisitiza lugha yao kwanza, afu lugha nyingine ndio baadaye kama unataka kujua mambo mengine. Na sisi Watanzania tuko hivyo hivyo. Sasa nikisemaga hivyo hata na we are just like China, kwa sababu hata script ya aina yetu ya maisha Nyerere alikopi kwa Wachina. Kumbuka Wachina hawana ukabila, Wachina wameunganishwa na lugha moja. Vivyo vivyo kwa sisi Watanzania hatuna ukabila na tumeunganishwa na lugha moja ya Kiswahili. Sasa huyu Babu Owino baada ya kuzuiliwa na Mama Samia kuja Tanzania, ikabidi amkejeli Mama Samia. Unajua mtu yeyote akimkejeli rais wa nchi ni kama kawakejeli raia wa ile nchi wote. Kwa hiyo Babu Owino ni kama ametukejeli wa Tanzania wote, sio kamkejeli Mama Samia tu, hapana. Babu Owino, you disrespected the whole Tanzania. Babu Owino anajifanya hajui Kiswahili, yeye anajua Kiingereza. Unajua kuna kitu kimoja kinachowatafuna wa Kenya na unaua, mimi narudia, anayeweza kumuelewa Mkenya ni mtu wa Kilimanjaro na mtu wa Arusha, kwa sababu sisi watu wa Kilimanjaro na watu wa Arusha na wa Kenya na Nairobi in short, yani landlocked Kenya, ukinyoosha mpaka ukaja na Kilimanjaro na Arusha, sisi ni blood lineage, ni ndugu wa damu. Tulikuja kutenganishwa na hii mipaka ya wazungu tu. Kwa hiyo Babu Owino dharau aliyoionyesha mimi naweza nikaifeel. Unajua mtu wa Nairobi akiongea ile contextual meaning mimi naielewa. Hata OG alivyowadharau marapa wa Tanzania, aliyejibu ile battle ni msanii wa Arusha. So mtu wa Arusha anaweza ikafeel ile contextual meaning ya mtu wa Nairobi akiongea. Hivyo hivyo mtu wa Kilimanjaro anaweza akaelewa ile contextual meaning ya mtu wa Nairobi akiongea. Lakini mtu wa Mombasa akiongea, mtu wa Kilimanjaro au mtu wa Arusha hawezi kuelewa. Mtu wa Mombasa akiongea, mwenye kumuelewa ni mtu wa Tanga. Unajua Tanga na Mombasa ni blood lineage. Kwa hiyo mtu wa Tanga na Mombasa ndo wanaweza wakajibizana. Lakini statement yoyote inayotoka Nairobi mimi naweza nikaielewa na mtu wa Arusha anaweza akaielewa, kwa sababu Nairobi, Kilimanjaro, Arusha hizi ni landlocked. So we speak one language, we can understand each other. Dharau ya Babu Owino ni hivi, amemwandikia Mama Samia barua ya kulalamika kwa nini amemzuia kuingia Tanzania. Alafu mwisho wa barua, dharau aliyoonyesha Babu Owino ni kumwambia Mama Samia, kama uelewi Kiingereza ya Kiswahili tunaweza tukakuandikia ukiitaka. What a disrespect bwana Babu Owino. Unajua Wakenya bado wana ile illusion kwamba wao ndio wanaitawala East Africa. Wakenya bado hawajakubali kwamba wameshapoteza udhibiti wao kama the superpower of East African region, economic superpower of East Africa region. Bado Wakenya hawajakubali. Just like America hajakubali kwamba ameshapoteza his global hegemony. America ashapoteza global hegemony. Hata Mwamerika anayejua geopolitics anajua America has already lost the global hegemony. Who is leading? We are in the multipolar world order. Tuko kwenye wakubwa wengi, sio mkubwa mmoja. Lakini bado still America anapambana kwamba yeye bado anaitawala dunia. Sasa Babu Owino kilichojaa kwenye kichwa chake ni kwamba mimi kama Mkenya, as a superpower of East Africa, Kenyan, I can go anywhere without restriction. Babu Owino bado ana zile feelings ambazo Waamerika wanazo. Ni hivi Babu Owino, sio kwamba Watanzania Kiingereza hatujui, ila sisi huwa hatukitilii mkazo Kiingereza tunavyoongea sisi kwa sisi. Nataka nitoe mfano halisi kabisa ambao umenikuta mimi kwamba sisi Watanzania sisi kwa sisi tunapenda kutumia lugha yetu ya Kiswahili iliyotuunganisha kuliko Kiingereza, kwa sababu kuongea Kiingereza si kama kumtukuza mkoloni, si kama kumwabudu mkoloni. Kama ulijua Mama Samia hajui Kiingereza, Babu Owino. Kwa nini usingeandika Kiswahili moja kwa moja? Unajua hii barua namwandikia Mama Samia na Mama Samia hajui Kiingereza. So kwa nini simwandikie Kiswahili? Iko hivi ndugu zanguni. Unajua mkoloni alifanikiwa sana kutunyonya akili zetu na kutuingiza akili yake. Kiingereza kinawatafuna sana Wakenya, ndio maana wanasahau mpaka kulima. Unajua Mkenya amebaki na silaha moja tu ya kumringia Mtanzania. Mimi najua Kiingereza kuliko nyie wa Tanzania. Ni kweli kabisa. Na mimi sijawahi kukataa kwamba Wakenya mnajua Kiingereza kuliko Tanzania. Lakini mbona hamtaki kukubali kwamba na nyie mna njaa kuliko Tanzania? Kwa sababu mpaka mnaenda mnachoma bunge, mnaharibu State House kisa njaa, which means nyie mnajua njaa sana kuliko sisi wa Tanzania. Ushawahi kumsikia Mtanzania ameenda kupiga bungeni eti amesikia njaa? Eti we have problems but not in that level of Kenya. Matatizo si tunayo ndugu zangu, lakini hayajafikia level yenu nyie. Hii notion kwamba nyie mna you are still OG of East Africa, hebu itoeni kwanza, kwa sababu bado ndio imewajaa Wakenya wengi. Ile ni total disrespect ya Babu Owino kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unavyo disrespect Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umewa disrespect na raia wote anaowaongoza. That's the meaning, Babu Owino. Okay, she don't know English, yes. So what's big deal in English? What's big deal, man? Tell me, I'm speaking English just you. Come on, nigga. Convert your English to Ugali. If you really want Tanzania to respect you, try to convert your English into Ugali so that next time you won't storm to the lawmaking building, to your parliament building and destroy the property. Mkijifanya eti ni democracy. Democracy is killing America. Ndugu zangu, kutukuza utamaduni wa mkoloni ni kwamba amesha kunyonya akili yako na unamwabudu yeye. Nataka niwape ushuhuda ambao nilikuwa nataka niwaambie. The other day nilikuwa naongea na mama yangu mzazi. Na muda sana hatujaonana face to face. Sasa kadri anavyoongea kinyumbani, mimi namjibu Kiswahili. Anakazana kuongea kinyumbani, mimi namjibu Kiswahili. Lastly akaniambia hivi, mwana, ushasahau Kichaga kabisa. Ushasahau kinyumbani. Ni kitu gani nataka kukazia hapa? Moja ya sifa kubwa ya kuongea lugha yenu iliyowaunganisha. Pia ina, yani lugha ni kama blood, kama damu inavyo transport minerals and immunity into your body system. Yani kama vile damu, kazi ya damu ni kusafirisha oksijeni, madini, kinga mwili katika kulinda mwili wenu, mwili wetu. Ndivyo hivyo kazi ya lugha ni kiunganisho. Niseme nitumie lugha gani? Ndio identity ya utamaduni wetu. Imagine wewe Babu Owino nimekukuta US au UK. Kwa hiyo tuongee Kiingereza tukikutana US au UK. Au wewe Babu Owino umekutana na Mama Samia US au UK, mtasalimiana Kizungu? Si ujinga huo. Sio mtaongea, mtabonga Kiswahili pale na wazungu wasielewe mnaongea nini. Babu Owino, you display the total stupid degree of stupidity. Lakini sio wewe wa kwanza. Kenyans mna matatizo ya kisaikolojia. Tatizo la kwanza linalowatafuna ni kukubali kwamba mmepoteza ukubwa wenu kama superpower wa East Africa and Central. You are no longer the superpower of East Africa and Central. You know who's gonna take your place? TZ. TZ is gonna be the regional center of everything. I'm telling you, hiyo ni inevitable. Yaani kesho mkienda kwenye uchaguzi lazima mtaumizana tu. Kwa jinsi mnavyomchukia Ruto, I'm telling you, there is no peace in Kenya. If tomorrow you gonna be in election, lazima muharibu hiyo nchi. Hiyo iko wazi. Kila siku Riggy G ni kumchafua Ruto. Riggy G aache kuendelea kumchafua Ruto. Unafikiria ana build nini kwa vijana yeye Riggy G? Instead of focusing on unit of the nation, on disintegrating every single day. Bana, kizungu mimi sijui, mimi najua Kiswahili. Badala ya kufocus kutengeneza umoja wa kitaifa, mna focus kupanda chuki dhidi yenu nyie. Kwa nini? Unajua sisi tuna focus nini? Sisi tunataka kufocus kuua kabisa hii system ya kizungu aliyotuachia ambayo haina maendeleo. In short, Babu Owino, you are so delusional. Unajidanganya sana. Kwa hiyo Babu Owino, wewe sio mfano mzuri kwa vijana hapo Kenya. Wewe ni mnafiki kwa sababu tushakuwa na akina Babu Owino hapa nchini kwetu. Sasa hivi hawezi kuongea kitu tukawasikiliza. So Babu Owino kumdisrespect Samia ni kama kudisrespect wa Tanzania wote. Sawa, Kiingereza hatujui kweli kabisa. Next time Mkenya akiwa anakuja Tanzania aongee Kiswahili kizuri. Sisi Kiingereza hatujui. Alafu na wewe Mtanzania ukiwa unaongea na Mkenya umwambie amekula, kwa sababu hawa watu wana hasira kwa sababu ya njaa walionayo. Furious, arrogant, aggressive because of starvation. All Kenyans are going through that situation. Na Tanzania si ni watu wa smile. Matatizo tunayo, lakini we are not in your level. Kenyan problems are next level. We cannot match them. Ni yani matatizo yenu ni next level. Furaha ni kwamba hamtaki kukubali matatizo yenu. Nyie ni kusema democracy, freedom of speech. Utakula hiyo democracy, utakula hiyo free of speech. Badilikeni nyie. Na mna watu kama kina Babu Owino ambao kazi yao ni kuwa to destroy your mind Kwamba kizungu is big deal. If your kizungu cannot give you ugali, is stupid as American and UK kizungu, which has have totally destroyed their countries. While China, who doesn't know even kizungu cha kuombea maji, they are controlling every aspect of your life. Wakenya, badilikeni. Mkiwa na watu kama kina Babu Owino, you gonna destroy your whole country. Mtakuta mna Kenya kaskazini, Kenya kusini, Kenya mashariki, Kenya magharibi. Elimikeni, msiwe wasomi. Usomi haupeleki popote.